Bwana Yesu asifiwe. Karibuni siku ya leo tukazidi kujifunza neno la Mungu, na siku ya leo tunaenda kujifunza kutoka kitabu cha Waefeso 5 mstari ni ule wa 3. Waefeso 5 mstari ni ule wa 3. Tunajifunza jinsi Mkristo uliokoka unaambiwa zikatae njia za kipagani. Uzikatae njia za kipagani. Saa hii Wakristo wengi tunafuata hizo njia za kipagani kwa matendo yanayodhihirika. Lakini siku ya leo wacha tujifunze njia za kipagani ni gani, njia za kipagani ni gani, ili tukaweze kuziacha na kuweza kumfuata Kristo jinsi alivyotupenda na akaacha enzi na mamlaka, akaja kwetu kutoa mwili wake kama sadaka iliyo takatifu. Kwa hivyo kama Yesu alitupenda, nasi tuoneshe upendo wake kwa kuifuata neno lake na maagizo yake anayotufundisha kila wakati, ili tukazidi kumpendeza, ili hata akiwa mbinguni anaona watoto wake jinsi wanavyoshika neno lake, na ataweza kufurahia na ataweza kutuachia baraka na ataweza kuondoa mapigo yaliyo katikati yetu. Na siku ya leo nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahimilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuzi, wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi. Basi msishirikiane nao, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tendo la nuru ni katika wema wote na haki ya kweli, mkihakiki ni nini mpendezayo Bwana. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kile kilichodhihirika ni nuru. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, fufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote, katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hakika neno hili limenigusa na pia naamini hata wewe litakugusa, ili tukazidi kumpendeza Mungu na kuweza kukaa jinsi anavyotaka na jinsi anavyopenda. Tusiwe wachafu, tujitahidi tuweze kukomboa wakati, ili atakapokuja apate kanisa liko tayari. Tujiandae kila wakati, kila saa, kila dakika. Ametuambia ya kwamba tuweze kuimba zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, na huku tukiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwetu. Kila wakati unamsifu Mungu na kumwabudu na kumwimbia, ili Mungu akiwa mbinguni aweze kufurahia na Mungu Baba wetu siku zote kwa mambo yote.
Katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo tuzidi kumtukuza Mungu kwa kumwimbia nyimbo za tenzi na nyimbo za kumsifu na nyimbo za rohoni na zaburi, na huku tukimsifu Mungu, tusienende kwa njia za mataifa. Mungu awabariki mpaka kipindi kingine. Shalom.